Ndivyo jamani. Na wengine walitaraji tarehe 31 uwepo, lakini hawapo. Mimi na wewe tumepata fursa hii ya kuwepo leo, hatuna budi kumshukuru Bwana. Namba 5 katika nyimbo zetu za Kristo. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, mikao mingoni, yeye milele. Ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu huu ulivyoumbwa ajabu kuu. Sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana. Umewacha kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema. Mkombozi wetu, rafiki
Mungu ni mkuu sana na ana heshima na adhama. Zaburi 104 fungu la kwanza, Ufunuo 7:12, baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Tuombe. Wewe Mungu wa mbinguni ambaye waweza kubatilisha makusudi ya wanadamu waovu juu yetu, ambaye waweza chafua chafua mashauri yote ya watu wanaokusudia mabaya juu yetu, wewe ambaye ni mfalme, Bwana wa majeshi, uketie juu ya makerubi, katikati ya mashindano na fujo na mataifa, umetuhifadhi. Mikaeli ambaye utasimama upande wa wana wa Mungu, nasi tumepita salama katika nyakati zote. Wewe wastahili kuabudiwa, kupewa adhima na heshima juu yako. Wakati ngome za wafalme maadui zitapinduliwa, mishale ya ghadhabu juu yetu itakapolengwa, wewe uliahidi kwamba katika moyo wako wa dhati utakuwa ngao yetu. Tu salama mikononi mwako, ndio maana twaja kwako kwa jina la thamani la Yesu. Amina. Mungu anaimba. Mungu anaimba. Zaburi ya 40 fungu la 3. Zaburi ya 40 fungu la 3, kama wale ambao wako na mic karibu wataweza kufungua mafungu haya ya Biblia, nami tutakuwa tukisaidiana. Kwani leo tuko katika ibada ya shukurani na uimbaji na sifa, kwa sababu Mungu mwenyewe anaimba. Zaburi 40 fungu la 3.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, Ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndiyo, Ndiyo.
Wengi wataona na kuogopa.
Nao watafanya nini?
Heri aliyemfanya Bwana, nao wataogopa.
Na watafanya nini?
Nao watamtumaini Bwana.
Nao watamtumainia Bwana. Sefania 3 fungu la 17, yeye ni chanzo cha uimbaji. Sefania 3:17.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Ndiyo, Bwana Mungu yu katikati yako, Yeye anayeweza kuokoa.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakutuliza katika upendo wake.
Oho.
Atakufurahia kwa kuimba.
Atakufurahia kwa kuimba. Yako matukio manne makubwa ambayo Mungu huimba. Na hii nimepata katika mashauri ya Ellen G. White. Pale mwanafunzi anapofaulu vizuri katika masomo yake shuleni, malaika hufurahia na Mungu humfurahia mtu huyo kwa kuimba. Halo? Halo? Kwa wanafunzi mnapotoboa kwenye masomo yenu, achana ile ya chabo, ile ya chabo haimbi. Anaimba anapoona jitihada zimefanyika na halafu kafaulu, Mungu anaimba. Norbert alipokuwa anaongea asubuhi hapo alikuwa anasema Wasabato huwa hawasemi amina. Na mimi sitaki kupalilia amina. Ila unapofaulu kwenye masomo, Mungu anaimba.
Amen.
Wanafunzi wa vyuo anaimba. Mungu anaimba wapi wakati mwingine? Wakati mtu anapofikia uongofu kamili na kujisalimisha chini ya mvuto wa Roho wa Mungu kabisa, kuna kuwa na furaha mbinguni. Mungu mwenyewe hufurahia kwa kuimba. Anapofikia uongofu wa juu anaimba. Jambo la tatu, roho moja inapoongolewa ikatolewa dhambini, Mungu anaimba. Sikia. La nne, wale watu waliofufuka wakati alipofufuka Yesu, walipowasili mbele zake Mungu kama malimbuko ya wale waliotakaofufuka siku ya mwisho wakiwashindi, Mungu alifurahi na kuimba.
Amen.
Halo? Toka zamani Mungu anaimba. Baba tukujia. Na mangapi wa wimbo? 21. Hebu tujaribu kuimba huo wimbo. Namba 21. Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Dunia ni giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu. Baba twakujia, tu dhaifu, usitugeuze, tusikie. Na matulinde Twakuomba sana tupe nguvu. Baba twakujia tu dhaifu, usitugeue, tusikie. Mungu anaimba. Wakati fulani Biblia imejaa ahadi zake tamu, naye ni Mungu, ndio maana tutamuhimidi yeye. Isaya 44 fungu la 8. Isaya 44 fungu la 8. Soma mtu wa Mungu.
Msiogope wala msifanye hofu.
Msiogope wala msifanye hofu.
Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha?
Ndiyo.
Na ninyi ni mashahidi wangu.
Kwamba
Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
hapana kama yeye, wala sijui mwingine. Nilipokuwa nafanya tafakari mchana huu, nilitamani sana tusome kisa kifupi katika Biblia cha Wafalme wa Pili 13, 14 hadi 19. Wafalme wa Pili 13, 14 mpaka 19.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Ndiyo.
Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame.
Ndiyo.
Akamlilia mbele yake akasema, Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli la wapanda farasi wake.
Akasema nini? Ndiyo. Ndiyo.
Elisha akamwambia, toa uta na mshale.
Ndiyo.
Naye akatoa uta na mishale.
Ndiyo.
Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme.
Akafanya nini?
Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki.
Ndiyo.
Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga, akapiga.
Akasema nini?
Akasema, piga, akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afek hata utakapowaangamiza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, itwae mishale, akaitwaa.
Akafanya nini? Ndiyo.
Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini, akapiga nchi mara tatu, akaacha.
Akafanya nini? Piga nchi.
Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalilipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utapiga Shamu mara tatu tu.
Naweza kufunga Biblia. Kuna mambo ya kufanya tafakari hapa machache sana ambayo mimi binafsi yananifundisha jambo. Elisha anaumwa ugonjwa wa nini? Jamani, mbona hatusemi jamani? Ugonjwa wa nini? Wa kumuua. Ugonjwa wake. Uliwahi kusikia mtu anasema ka ugonjwa kangu? Yaani mimi ni wa hivyo. Mimi huwa siponi. Mimi kila ukimuuliza leo anasema yani afadhali ya jana. Ya leo. Ni sawa na mtu ambaye unamuomba hela anakuambia naomba hela wewe pia. Yaani yeye hajawahi, yani uliwahi buku na mimi naomba buku. Yaani hajawahi hata siku moja kukuambia anacho. Yeye huwa ulia. Na ngoja niwaambie washiriki, kimsingi watu hao tupo humu ndani ambao huwa tunajitamkia maneno, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi sijafanikiwa, mimi ni wa hivi, mimi nimefeli, mimi sitoboi, nilishatamkiwa laana, wazazi walishaniambia siendi mahali, mjomba siendi. Ngoja nikwambie, kwa sababu hiyo unakuwa na Kako katakuua, katakuua. Usipochunga katakuua. Mgongo wangu, kiuno changu, tumbo langu, nani alikwambia? Hamna mwenye vitu hivyo. Tunajitamkia. Namna unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Elisha kwa sababu ya muonekano aliyokuwa nao, mfalme Yehoasi akajua Elisha anakufa. Ngoja nimuwahi. Halo? Halo? Ngoja nimuwahi. Kabla hajafa nataka nimuulize mambo mawili tu, kama sio moja. Je, yule baba farasi na mpanda farasi yuko wapi? Halo? Hiki kilio ndicho alicholia Elisha wakati Elia anatwaliwa. Alilia kilio hichi. Leo mfalme anasema hamuna namna, maana huyu ndiye niliyemtegemea, anaondoka, ni nani atachukua nafasi yake? Anasema, oh baba yangu, naona nini? Gari na farasi na wapanda nini? Kimsingi alijua kwamba mapito aliyopita nyuma, msaada tele ulikuwa kwa Mungu. Kama Elisha asingekuwapo, yeye asingefanikiwa. Wewe niwaambie, hata hivyo leo hapa tupo kwa sababu Mungu alificha kiganja cha maisha yetu. Aliweka uzio. Yale ambayo hayajulikani, unajua wewe na Mungu wako, aliamua kuyatunza. Hata hivyo nimejifunza, ambaye anaweza akatunza siri zetu ni Mungu.
Amen.
Na ametuacha tu survive. Unaenda unarudi, unakata miezi, mwaka huu unaingia sasa, amekuacha. Maana yeye aliye amiri jeshi mkuu amepanda kwa gari ya farasi. Ngoja nikwambie, charity of fire. Amekuzinga, amekutunza. Hapa Elisha anamwambia mfalme, sikiliza, leta mkuu pinda, leta upinde, leta uta, weka mshale, fungua dirisha, vuta mshale. Wakati anavuta mshale, Elisha anafanya nini? Anaweka mikono juu ya nini? Ya mikono ya nani? Ya mfalme. Halo? Alipovuta alimwambia nini? Mshale wa Bwana wa kufanya nini? Wa kushinda. Umesafiri mwaka mzima. Ningekutia moyo hii mchana, mruhusu Yesu aweke mikono juu yako.
Amen.
Utavuta mshale tena na utapata ushindi.
Amen.
Inawezekana katika mwaka mzima hujatoboa. Kila uliojaribu kufanya hukuona mambo. Mambo ya maisha ya kiroho hamna, ya kiuchumi hamna, kimwili familia hamna. Ngoja nikwambie mchana wa leo, ruhusu Bwana aweke mikono juu yako, utavuta mshale tena, mshale wa ushindi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hebu sikiliza. Mtihani wa pili aliyompa Elisha mfalme ni wa kupiga mishale yeye mwenyewe. Wa kwanza alimsaidia na akamwambia ni mshale wa kushinda. Hii ya pili anamwambia fanya mwenyewe. Biblia yangu inaniambia hivi, alipiga mara ngapi? Haya, hebu tupige makofi. Samahani, naomba tupige makofi. Ya utaratibu. Alafu wanaopiga ni watoto. Watu wazima hata wapige, maana ni utoto. Naomba tupige taratibu, twende. Ni mara tatu watu tunajua hivyo. Tulikalilishwa kutoka tukiwa wadogo. Makofi yenye maana ni mara tatu. 1, 2, 3. Naacha. Si ameisha. Hata kuna ushindi, wanaopewa ushindi ni wangapi?
Halo. Ndio maana tunakaririshwa A for apple, B for book, C for mother. Hapewi wazo la kwake kudefine na kuongeza misamiati. Hapa mfalme amekalili tatu namba kamili, lakini Elisha anasema umenikasirisha, ungepaswa upige mishale mingapi? 5 au tumepiga mishale mingapi? Niulize, yani kila mtu hapa mmepiga mishale mingapi? Kuna mahali fulani ulijaribu ukashindwa, ukasema hilo siliwezi. Wakati Mungu ni Mungu wa excellence, ni Mungu wa viwango. Anataraji mtoto wake ajaribu ya kwanza ishindikane, ajaribu ya pili ishindikane, ajaribu ya tatu ishindikane, ajaribu ya nne ishindikane, ya tano, ya sita. Maana Mungu wetu ametupa muda. We have time. Tuna muda. Bado tuna. Anasema jaribu ya kwanza ikishindikana, jaribu ya pili. Ila tumeishia ngapi? Halo, tumeishia ngapi? Tumeishia ngapi? Tumesema hatuwezi. Alafu kichwa changu niuliza, mbona aliambiwa ule mshale wa kwanza ni wa Bwana na wa kushinda? Kwa nini asingepiga mishale mingi? Maana Elisha anamwambia kwa sababu umepiga mishale hii utashinda Shamu mara ngapi? Kwisha habari yako. Mwaka huu mpya tamanio langu ni hili, tupige mishale mingi. Wa masomo piga. Usiseme mimi wa hapa hapa. Mimi nilipomaliza darasa la 7 nilisema nimemaliza shule. Nilikuwa nafikiri hivyo. Shule imeisha. Maana hata hivyo siku ya darasa la 7 tulipomaliza pale mitihani tunavunja rula, tunatupa kalamu, madaftari kama yapo. Naweza nikatembea kutoka hapa mpaka Ubungo. Wala niko comfortable. Nimemaliza shule. Hamjawahi kuwaona? Mashati yamevuliwa. Wamemaliza nini? Kumbe ndio wanaanza msingi. Wakati fulani inawezekana ulikuwa umepata nafasi ya kuchimba dhahabu, ukachimba, ukachimba, wakati wa kupata dhahabu ukakata tamaa. Wakati wa mafanikio ukasema haiwezekani. Ngoja niwatie moyo mchana wa leo, pigeni mishale. Bado, bado, bado. Mungu wetu hatamani tuwe hivyo tulivyo. Mungu wetu ana makusudi. Ukiona unaishi, una sustain, wewe ni mshenzi, unafanya maovu, lakini una survive, ni neema. Alafu katika hilo anasema huyu bado namuhitaji. Ukiona mambo yako hayajabururika, hayajulikani, ni kwa sababu bado anakuhitaji kukupalilia. Neema ya Kristo ikutoshe. Endelea na safari. Samaki mmoja anaitwa salmon, sijui kama mnafahamu, ila ukigugu utamuona salmon. Ni moja ya samaki ambaye ninavutiwa sana kusema mambo yake. Salmoni anaishi kwenye maji chumvi na maji baridi. Anaishi baharini, anaishi ziwani. Akiwa kijana anazaliwa kwenye ziwa, ila mafunzo yote ya ukakamavu ni baharini, tule kwenye vilindi vya maji. Kwa hiyo akiwa anatoka huko kwenye ziwa, ana change camouflage yake, anabadili lugha, anabadili umbo, anabadili rangi ili imsaidie kusustain kwenye maji chumvi. Akiwa huko kwenye maisha ya ujana, anahakikisha anajifunza kuogelea kusiko kwa kawaida, na atakuwa huko kwa muda wote wa ujana akijua sasa muda umeisha, natakiwa nirudi nyumbani. Anajibadilisha tena kwenye lugha, umbo lake na sura yake na alivyo, anaanza kurudi huko. Lakini kabla hajarudi, ana develop mishipa mikuu miwili, mmoja ni mwekundu, mwingine ni mweupe. Mwekundu utamsaidia kuenda kinyume na mkondo, Tunajua kwenda nyuma ya mkondo. Bahari yanaenda, mawimbi yanaenda hivi, yeye anaenda hivi. Kwa hiyo anageuka, anaenda against it. Atatembea maili 1800. Ni zaidi ya Kigoma. Ni zaidi ya Kigoma. Anazunguka, anaenda kinyume na nini? Mkondo. Jambo la pili, mshipa mweupe utamsaidia anapofika kwenye maporomoko kujirusha juu, pa juu, shuka chini, pa juu, shuka chini, pa juu, shuka chini. Nisikilize, ana uwezo wa kuruka futi 12 toka kwenye maji kwenda juu. Unajua anapambana na nini? Atapambana na dubu, atapambana na wanadamu njiani, safarini mwake na kurudi. Kwa hiyo inabidi ajikaze, adevelop mishipa mingine ya kusafiri kinyume na mkondo. Ngoja niwaambie washirika wenzangu, ni lazima turudi kwenye mapito yetu ya zamani. Halo, tengeneza uwezo wa kusafiri kadri ulimwengu unavyoenda miisho. Wewe nenda na Yesu. Wewe safiri na Yesu. Kwenye mishipa, kwenye ugumu, pambana na Yesu. Yeye atakusafirisha, utafika ng'ambo salama. Piga mishale yako mingapi? 5, 6 ya ushindi. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kwani muda wangu unasemaje? Maana naangalia na raia wangu na wasoma. Na raia wangu na watazama vizuri, najua tu wameshasema neno. Na mimi nimeelewa kwamba time yangu imeisha. Lakini ngoja niseme. Wala wanakuja kuimba wimbo wa wito waje hapa mbele. Wala wanaimba wimbo wa wito, mbona hamsogei? Ni praise team. Hebu sogea. Wakati huo nataka niseme jambo. Una nini unafikiri hakiwezi kupata majibu? Una nini unawaza hakuna suluhu? Ni jambo gani ambalo limekuliza? Ni nini? Ni nini? Yesu amenyanyua mikono. Aweke mikono yake juu yako. Una nini? Una nini? Una nini? Kuna wiki, mwaka mzima huu ya miezi hii 12, una nini ambacho kimeshindikana? Mchana wa leo Yesu ataweka mikono juu yako. Yesu ataweka mikono juu yako. Yesu ataweka mikono juu yako. Walio na imani, wanaoamini hivyo, wasimame pamoja nami.
Wewe uliyechoka na kukata tamaa, njoo leo kwa Yesu atakupumzisha. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Hajiri alipojua kwamba hamna namna yoyote, alipojua kwamba Sara anamchukia, alikimbia. Akiwa amekimbia mbali, hamna tumaini lolote. Hajiri anajua sasa anakufa. Malaika anamuuliza, unaenda wapi? Rudi kwa Sara. Yaani katika yeye hapo ndipo kuna baraka.
Ndiye mwenye chanzo cha baraka yako. Ni bosi mshenzi anakusumbua, huyo ndiye Mungu aliweka ushindi kwako.
Zako zikiwa nyekundu kama damu,
Malaika akamwambia Hajiri, nitakufanya taifa kubwa.
zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji.
Rudi kwa Sara, rudi kwa Sara.
Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo, njoo leo ndugu, Mwokozi, Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Hajiri akaambiwa, mimi ni Mungu nionaye, mimi ni Mungu nionaye. Geuka nyuma, kuna kisima. Mwana wako hata kufa ataishi. Yeye ni Mungu aonaye. Niwaambie, Maria Magdalena akiwa amechoka kabisa, mashuhuri kwa kuuza mwili, ngono, malaya wa kutupu, mji wa Magdala, akasikia habari za Yesu, tena yuko nyumbani mwao, yaani rafiki wa kaka yake Lazaro na Martha. Akasema aje amuone tu anafananaje. Mariamu akasogea nyumbani akamuona Yesu. Biblia inaniambia akachagua fungu jema. Martha akahangaika. Nisikie. Unajua Yesu ndiye aliyemtoa mapepo huyu saba. Unajua ndio huyu aliyeletwa mbele ya miguu yake ili apigwe mawe afe. Yesu akaandika chini, hakuna aliyesimama. Ndio huyu mwanamke aliyeshindwa mara kadhaa. Ndio huyu aliyeshindwa mara kadhaa. Lakini sikiliza, ndiye aliyepaka mafuta mwili wa Yesu. Baada ya kukutana na Yesu, yeye aonaye alimbadilisha maisha yake. Hata sasa aonaye anaweza kutubadilisha. Yeye anabeba madhaifu yetu, anabeba unyonge wetu, changamoto zetu. Yeye aonaye anasema njooni wanangu, ninawaita tena. Kama una ujasiri, tembea miguu yako hapa mbele. Sogea tu, sogea tu. Wewe sogea, anayeona, anayeona anakuona. Yeye aonaye anaona. Changamoto yako aionaye anaiona. Anasema sogea mwanangu, sogea.
Kama ilivyo theluji. Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu,
Kama una ujasiri tembea. Kama una ujasiri tembea. Yeye aonaye anaona. Yeye aonaye anaona.
zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji.
Mfalme wa wafalme, Mungu uonaye, uonaye, Mungu unayeona, Mungu unayeona. Jana uliniona nikiwa chini ya mti fulani, uliniona nilipokuwa nafanya masumbufu yangu, uliniona. Uliniona katika hatia ya dhambi, uliniona, uliniona. Mungu uonaye, Mungu uonaye, uliniona. Ukaficha kiganja chako, sikuonekana kama mwenye hatia. Ni mdhambi lakini nilionekana mwenye haki. Vazi lako la aibu lilificha uchi wangu. Leo nasimama mbele zako wewe Mungu uonaye kama mshindi. Wewe uonaye, wewe uonaye. Unajua tunahangaika. Hata hivyo kuja kanisani kwa sababu tunajua hapa ndipo hospitalini. Hapa ndipo tunajua kwamba tutatua mizigo yetu, tutaibeba. Tunakuomba utubebe. Hapa ndio tunajua kwamba tuna maradhi tumeyaleta kwako, tuponye tabibu mkuu. Hapa, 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 hapa ndio mahali penyewe. Kwenye kushindwa kwetu, mitihani yetu, tunajua anayeweza kutupa hekima, maarifa, ujuzi ni wewe. Tumekuja kwa wewe uonaye. Ruhusu Bwana tupige mishale ya ushindi. Ruhusu, ruhusu. Tumelia kwa kitambo. Ni sasa ni watu wazima, ni wazee, ni vijana. Tumeendelea kulia. Ruhusu tuone fursa katika maisha. Tusilie tena. Ruhusu Bwana. Kuna mmoja amekata tamaa juu ya nyumba yake. Na mtamkia mchana wa leo kufunguliwa katika nyumba yake. Fungua! Wewe uonaye, fungua. Hakuna linaloshindikana kwako. Nimeamini Mungu, wewe haushindi lolote. Wewe unaye, unaye. Kuna mmoja amekuja amebeba vikorokoro vyake. Anasema hivi ni vimizigo vyangu. Anajua na wewe sasa unamfahamu. Umeiona dhiki yake ilivyokuu. Umeona kuhangaika kwake kuliko. Naomba mwaka huu tunaoanza mpya huu, mwaka huu huyu mtu awe tofauti na jana na juzi. Mtu huyu aachiwe huru, mtu huyu. Kama ni mapepo, nguvu za giza zilimfunga, mwachie mtoto wako atembee kwa ushindi. Kama ni maradhi alimfunga, mwachie mtoto wako aende kwa ushindi. Kama ni uchumi ulimfunga, mwachie mtoto wako uchumi ufanikiwe. Ni maisha ya kiroho, fungua Yesu. Waweza, waweza. Ngoja nikwambie Yesu, kama tungehubiri mengi tusingesema hili, tungesahau kwamba wewe ni Mungu unayeona. Kwa sababu unaona, utatupa haja za maisha yetu. Kuna waliotembea kwa sababu wanataka kuyatoa maisha yao kwako. Kama yupo mtu huyo asogee mbele, kwamba mimi nataka nibatizwe, mimi nataka nibatizwe. Wakati fulani wito utaitwa, wakati fulani utakuta ubatizo. Hebu njoo kama upo, njoo, njoo kama upo, njoo. Hata kama ni mmoja, ni wewe. Mungu aonaye ni wewe. Anasema wewe, anasema njoo kama yupo kwa kubatizwa. Mahali fulani, wakati fulani ubatizo utakuwepo. Kama upo njoo, kama upo njoo. Haupo yote sawa. Lakini nikutie moyo, fanya maamuzi na Yesu. Utapata hasara. Tembea nasi Yesu. Kila jambo la leo la shukurani ukalipokee. Maana leo tutaimba nyimbo za sifa na kutoa shukurani. Maana unastahili wewe. Ni mkuu, adhama yako ni juu sana. Wewe kwa sababu unaona yaliyo yetu tupatie, yasiyo yetu acha, yaliyo yetu tupe, kwa jina la Yesu. Amen.